Pose wanangu Bongo 24, the house of all exclusive story. It's another day ambayo nimekutana na my brother kutoka comedies, Instagram, TikTok, manini. Mzangu baba mwenye nyumba wanakiwasha.
Inakuwaje kaka?
Tari.
Nakubali.
Poa.
Niko fresh kabisa.
Jamani mwingi.
Yeah.
By the way umewaka.
Unafiki. Mimi si wakagi kaka. Mimi nalitokeaga tu. Na sipendagi kwenda katika ma event. Yeah, inatokeaga tu yani kama mtu amekualika kwa ukubwa na nini ndio hivyo. Yeah.
Watu wanasema comedy ngumu sana, lakini ulikuja utani utani, sasa hivi unakwenda kama star.
Comedy ni ngumu. Yaani hakuna mtu aliyotoboa kama utani. Yaani ukisema kama utani kama jambo jepesi. Lakini kuhadisia ni kweli ni ngumu. Yaani ni ngumu. Watu na force, yaani ukiforce huko uonekane mpaka unakuja kujipata hapa. Kaka, comedy ni ngumu. Na sanaa pia ni ngumu sana. Yeah.
Sasa ukiwa unaenda kama shemeji kwenye penzi la Marioo na Paula, inasemekana kale kaugomvi ka Rayvanny na Paula ulikuwepo.
Mimi nilikuwepo kaka.
Ilikuwaje?
Ugomvi wa Rayvanny na Paula nilikuwepo. Rayvanny aliambiwa kabisa ili uendelee na mimi nenda gym. Sasa wanaume waga sisi tukiambiwa kwa tunaona kama tunadharauliwa. Paula mbona ananiambia kwamba nina kitambi? Sasa hujaambiwa una kitambi, nenda gym. Hayo, tengeneza mwili sio uondoe kitambi. Kwa ndio hivyo, yani Rayvanny alipanic kwa hivyo na nini, akawa anajaribu kumwataki Paula. Paula ni mtoto wa kike na ni mtoto mdogo sana. Yule amecheza sana Uswahilini Paula. Temeke sijui na nini, kwa anajua kuchamba sana. Ile ni insta story tu. Imagine kama ukikutana naye live. Anachamba yule dada.
Kwa mambo ya pipilo kwake vitu vidogo.
Yule mdada. Mimi nimesoma naye. Nimesoma naye shule moja. Yaani msimuone sasa hivi tukang'ara sijui nini. Mimi nimesoma naye shule moja yule.
Kabisa.
Ya Uswahilini kabisa. Alikuwa na kundi chake huko wanaita Chaukao.
Sa?
Chaukao. Hao hatari hao. Hatari wanachamba na wanakukodishia sijui sare sijui maniliu.
Kumbe watu wanamwonaga Paula vile wakishua nini kama kapole.
Amepoa watu sasa hivi kwa sababu na maisha wamewapatia na nini. Lakini ndo mtulie hivyo hivyo, yani anachamba yule dada. So poa, yeah. Yeah.
Kwa hiyo nataka kuniambia lile swala mpaka ikatokea pale ule mtafaruko, pengine alimtia moyo Marioo kwa kumchamba Rayvanny.
Kwamba tulia Marioo na mudu. Yeah, aliona ile kwa sababu Paula nahisi pale alikaa home na Mali na Omari, si ndio? Alafu akaona insta story ya Faima. Unaona? Marioo labda akauliza pale, inakuwaje hii? Mbona kama hivi? Kwambia ba mtu tulia. Mi wangu. Wewe ushamuona nani Paula anajibishana na insta story? No, ni kwa sababu ya penzi jipya, kulilinda penzi, kujibrand. Na nilikwambiaje yule ni Mswahili. Sasa ile ni insta story tu kumewaka hivi. Nchi nzima.
Kwa hiyo kipindi cha Uswahili kote kule Paula vijana walikuwa wamuoni kabisa.
Kipindi kile alikuwa mweusi. Paula alikuwa mbaya. Paula alikuwa mbaya. Ila mimi naamini usipokuwa na hela unakuwa mbaya by the way. Yeah, ukiwa mkubwa hivi yani ukiwa na hela hela kidogo hivi, kidogo unapata uhandsome. Mimi nina uhandsome fulani hivi, sio? Yeah, of course kwa sababu ya kitu ambacho nimekipata hivi karibuni. Yeah.
Sasa kama alikuwa Mswahili Mswahili, kwa hiyo vijana wa Uswahilini wote wakaja wakamwachia Rayvanny ndo afungue njia.
Of course ndio kama nilivyokuambia ukijipata. Ukijipata. Rayvanny ni mtu ambaye nahisi labda alikuwa ni mtu ambaye anatafuta sehemu atulie na penzi moja. Umeelewa eh? Na siku zote ukitaka utulie na penzi moja, utafute mwanamke ambaye unahisi kabisa utamudu. Au sio bwana? Utamudu na utafanya chochote kile unachojisikia. Sasa akajua ni Paula. Ange kabla hajawa na Paula angetuuliza sisi. Kwa mfano mimi angenifuata kwa uzuri tu. Mimi Rayvanny najuana naye. Angeniambia tu kaka, mimi nataka niingie na mahusiano na Paula. Fresh, mimi ningemuelekeza kwamba kuna moja mbili tatu. Paula hapendi dharau, Paula hapendi umiliki, Paula hapendi umtawale. Paula mwache free, yeye mwenyewe anajiweza. Sasa yeye akanifanya kama baba. Mara makodi, mara manaliliu mahela unamsomesha mtoto, mara manini, yani dharau dharau na nini unajua zile. Sasa Paula yeye vile hapendi.
Mixer kupita na rafiki zake kwenye magari.
Kupita. Kupita wapi tena?
Rayvanny sasa kwa anapita mara mfanyakazi wa dukani.
Kaweka. Sasa unaona kama hivyo inakuwa ni dharau. Ni sawa tunafanya lakini si wanaume. Lakini sasa inakuwa ni dharau kwa Paula, yeye hapendagi vitu kama hivyo. Yeah.
Basi ukiwa kama
Ili swala la kusema Paula anapenda kuvujisha picha za wapenzi, vipi? Hatutegemei picha yoyote kutoka kwa Rayvanny.
Kwamba alikaa ghetto akarekodiana. Kwa hiyo kwamba Rayvanny ana connection ya Paula, hawezi. Rayvanny anampenda sana Paula, yani anampenda sana. Hata kurudiana Rayvanny kumrudia Faima ni kwa sababu ya Paula, yani kumuonesha kwamba unajua zile. Ile ni upendo, yani anampenda sana. Na ndio maana kama unavyoona hata Insta story kulivyowaka, kumewaka upande wa Paula tu. Rayvanny yeye huwaga anajibu mwishoni mwishoni. Sio kwamba eti ana mudu, hamna. Ni kwa sababu anampenda kweli. Yeah, anampenda sana, anampenda mpaka kesho.
Sasa basi malizana wanao kupitia Bongo 24.
Yeah. Kicheche. Kicheche tuna mi Kicheche labda niliweke sawa. Mimi na Kicheche tumeanza kujuana, sawa. Yeye alikuwa ni kama anajitafuta Chikatu. Umeelewa? Mimi kipindi hicho nilipo katika event ya Chikatu nilikuwa na ukubwa wangu Chikatu, nilikuwa nafanya vizuri sana kipindi hicho. Yeye akawa anajitafuta kutafuta nafasi aje kuchekesha. Kwa hiyo kipindi hicho anakuja, alikuja kama kutafuta nafasi, kwa hiyo mimi akanikuta katika piki, akanihisi kama mimi najilindia brand. Kwa hiyo tangia siku hiyo Kicheche akaniweka moyoni kwamba mimi najishaua, najibedua, ipo siku ipo siku. Kwa ile bahati iliyokuja, pap, amekuja ametoboa, amefanya vizuri kusema kweli. Kicheche amefanya vizuri. Mpaka mimi namtafuta na namfuatilia sana, lakini amekuja kutoboa, amekuwa na chuki na wasanii wengi sana. Kwa sababu akiamini kwamba zamani alizarauliwa. Lakini hapana, kudharauliwa, hakuwahi kudharauliwa, ila kwa sababu kipindi hicho alipitwa sehemu fulani na hauwezi kuwa level moja na watu wengine. Yeah.
Alisema kwamba yeye asifananishwe na ninyi bwana, yeye ni afananishwe na kina Joti, yeye wa kitambo.
Kweli, kweli. Tena mimi mwenyewe naumia sana ukinifananisha na Kicheche. Kwa sababu level ya Kicheche aliyokuwa nayo hata kama ni mkubwa, Kicheche leo hii hata kama akipita hapa hutomjua. Mimi nakuhakikishia hilo. Yaani mpaka alivalisha ule uhusika wake. Mimi leo nikipita hapa watu watanijua. Kwa hiyo msinifananishe mimi na Kicheche kwa sababu Kicheche kajitengenezea mazingira yake yeye mwenyewe. Kicheche na management. Kicheche analelewa management. Kicheche anaandikiwa script. Mimi najiandikia script mwenyewe, najilelea mwenyewe, hela zikija zinakuja kwangu. Kwa hiyo yani usinifananishe naye, yani usinifananishe kwa lolote. Yeah.
Bana, big blessed my G.
Safi sana.
Malizana wanao.
Tuzidi kusupport kila mtu mwenye kipaji. Tuzidi kusupport kila mtu mwenye kipaji kwa sababu kuna leo na kesho. Yeah, kuna leo na kesho. Watu wakitoka wanatokaga sana na vinyongo. Watu wakitoboa wanatoboa sana na vinyongo. Kinyongo kisiwe wewe kwamba ulishawahi kumkwamisha. Yeah, tuzidi kusapotiana. Hivyo.
Bana, wanyama ni mwingi, show njema bwana.
Shukrani sana.
Poa my poa. Oi, mimi naitwa Mamen na hii ni House of All Exclusive Stories Bongo 24. Bado tunaendelea kupambania kwenye hali ya ndugu yetu Zimwi, hata kama tunapambania na harakati nyingine, lakini bado Tanzania muendelee kuangalia hali yake, kusupport na kila kitu, na bado tunaendelea kupambana. Ikifika hatua hata waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu akiguswa nalo, basi amsaidie huyu kijana mwenzetu kupitia industry ya Bongo Movie. Endelea kuichukua Bongo 24. Ciao.